Nataka kupata watu wapya katika mziki kwa sababu ambapo nilipoanza mimi na ninapofika sasa hivi na ninapoendelea lazima niache alama katika mziki wangu. Kwa maana hiyo alama yangu inakuwa kama hivyo, kuwatoa watu ambao hawajulikani katika mziki, hawana nafasi kwenye mziki, lakini tunaweza tukawachukua kutoka mtaani nao wakapata riziki au kama ajira kama mziki ulivyokuwepo sasa hivi.
Okay. Na tayari mpango wa kufanya hiyo lebo yako tayari kila kitu umekamilisha, ama ni vitu ambavyo uko mbioni kuvifanya?
Ya kila kitu tushakamilisha na ilichobaki tu ni kutangaza tarehe ambayo tutakuwa tuna launch jambo letu hilo. Na kwa muda mrefu umeona tangia nilivyoachia danga hii, mimi kama mimi bado sijaanza kufanya project yangu yoyote ile. Kwa maana hiyo kuna nyimbo kali, kuna nyimbo nyingi ambazo nimefanya na wasanii wa Bongo na sio wa Bongo. Kwa maana hiyo tu wa Tanzania wajiandae kusikiza mziki mzuri tu.
Anaitwa Sholo Mwamba, mmoja wa washikaji ambao watakuwepo kesho kwa ajili ya kuweza kutoa burudani kule Fumba, na vizuri pia ukashuhudia. Najua tifu ambalo analifanyaga na uzuri kwa masista wote wa town, mimi najua kwamba unaweza kavaa vizuri ikafika time ya leo kavaa vizuri zaidi, lakini ikifika time ya Sholo Mwamba zunguka nyuma tu pale bahari na turuhusu, piga kijora chako.
Bwana we.
Umenifahamu vizuri bana. Sholo, hivi kila mtu amekuwa akijiita ni mfalme wa Singeli.
Yeah.
Kila mtu anajiita mfalme wa Singeli.
Ndio. Yeah.
Sijakusikia wewe ukijiita hivyo mfalme wa Singeli, ila una majina yako tu mengine.
Yeah.
So wana huo ukubwa na hiyo maana kuitwa wao wafalme wa Singeli, ama ni ufalme tu wanajipa wenyewe?
Kabisa.
Wewe
Kuna kitu kimoja wanakuwa wanaambiwaga au hata mimi naambiwaga. Kwanza lazima wewe mwenyewe ujikubali mwenyewe. Kwa maana hiyo wao kama wakiwa kama wasanii wameamua tu waanze kujikubali wenyewe, lakini mara nyingi sana sisi tunakuwa tunaamini nguvu ya umma, yani Watanzania wenyewe ndo watusikilize na waseme huyu anafaa kuitwa Mwamba, anafaa kuitwa Sholo. Yani kuna majina ambayo hata kama unavyosema ambayo ya kwangu mimi sijajipa mwenyewe, wamenipa Watanzania. Kwa maana kila siku ninavyojitahidi kufanya kazi kubwa na kazi nzuri ndio kitu ambacho kinachonifanya nizidi kuwa mwamba, geu chuma nondo stili waya. Kwa mfano kama majuzi tu tumetoka kwenye kampeni, nimeweza kupata bahati kusema kweli ya kumchezesha rais kwenye kampeni. Kwa maana hiyo ni vitu vikubwa katika maisha yangu ya muziki, zaidi hata kujiita hiyo wewe mfalme si nini. Kwa maana hiyo naamini Mwenyezi Mungu kama ameniwekea tu nafasi yangu ipo, basi nitazidi kuwa mwamba.
Hivi ukiwa geto kwako pale ukicheki ile kofia uliovalishwa na Rais Magufuli, nini ambacho kinakujia kichwani kwako? Yaani unajisikiaje?
Kusema kweli najisikia faraja sana kwa sababu ni sijui nisemaje, kwa sababu tunajua kuna watu wapo wanapata tunzo kutoka katika katalogi mbalimbali au nchi mbalimbali, lakini mimi bado muziki wangu wa Singeli bado hujafika huko, lakini tumeweza kupata vitu kama hivyo kutoka Tanzania yetu hapa hapa kutoka kwa rais. Kwa maana hiyo kwangu mimi naona ni kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Umeona kama lile sio kofia tu, kuna vazi ambalo lipo ndani kwangu la kwenda kumwapisha rais, yani ile wasanii wote mmevaa zile nguo, lakini ile nguo mimi kwangu naihesabu nayo ni zawadi kubwa tu.
Okay.
Yeah.
Niambie pia, mara kwanza unapoa mchongo kufanya kazi, japokuwa ngoma imepita, kufanya kazi na msanii wa hip hop Tanzania, msanii ambaye ana uwezo mkubwa, msanii ambaye ameshafanya mapinduzi, vijana wengi sana wakaingia kwenye music, msanii ambaye pia alikuwa ni mwakilishi wa wananchi kutokea pale Mikuni, namzungumzia Professor J, sawa eh?
Yeah.
So mara kwanza wakati unaingia naye studio, ni kitu gani ambacho ulikifikiria kabla ile kazi ambayo umeenda kuifanya haijaanza, kufanya kazi na Professor J?
Yeah, kwanza kabisa ni mtu wa kwanza kumshukuru Mesen Selekta, producer wangu ambaye kila siku ananiandalia muziki mzuri. Kusema kweli kwangu mimi namuona kama ni namba moja sana katika maisha yangu ya muziki. Umeona, kwa sababu hata collab ilivyokuja sio kama mimi tu nilimtafuta profesa, ila profesa alikuja pale kwa Mesen kufanya kazi zake zingine za hip hop, lakini Mesen aliweza kuchukua mziki ule ambao mimi nilishafanya wa Singeli na akamsikilizisha profesa kwamba bwana, umesikia huko kuna kitu kipya kipo sasa hivi Tanzania, mziki huu. Kweli profesa alivyosikia akasema kuna vitu fulani nimevipenda, na unajua studio watu wengi, basi tukamshawishi profesa aweze kufanya. Kwa maana mimi mwenyewe nilikuwa nyumbani tu, nikaitwa na producer wangu kwenda pale kuliko na biti tayari nishafanyiwa kazi, imeingiza sauti kidogo tu, ile biti akaipenda Profesa Jeno, tukaweza kubadilisha, tukaimba kazi kazi, na yeye akaja kuingiza sauti yake. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, ngoma ilikuwa hit siku hiyo ya kwanza, kwa sababu watu wote studio waliokuwepo walifurahi kwa moyo mmoja.
Na nyimbo haijachukua siku nyingi tukaipeleka redioni. Kwa maana hiyo naamini mziki ukaenda kabisa, na Profesa J ni mtu wa kwanza ambaye alishawahi kusaidia huko nyuma watu ambao walikuwa wanafanya mziki wa hip hop, au sio, na ngoma ambazo zake zilizofanya kama hizo Chemsha Bongo, umeona, au sio, ni magoma ambayo alifanya mziki wa hip hop nao ukajulikana zaidi kutoka Uswahili, yani kutoka katika watu ambao walikuwa waamini mziki na kuanza kuuamini.
Aya, yes.
Kama Profesa J alivyokuja kwenye singeli ndio alivyokuja kule kule kwenye hip hop. Kwenye singeli akatuambia tuache kubeba mapanga, umeona, tucheze mziki kweli. Kama unavyoona sasa hivi mziki umevuka boda, watu wengi wanafurahi, na ndio maana nasema katika project yangu inayokuja watu wa Tanzania yani waandae kusikiza mziki mzuri, kwa sababu kuna watu wengi tumewashirikisha, kina Chege, kina Khaligraph, kuna watu wengi sana.
We
Kwa maana hiyo tu naamini Watanzania tuwajiandae kusikiza mziki mzuri.
bado upo kwenye management yako ama sasa hivi unasimama wewe kama wewe?
Sasa hivi management yangu ipo Sholo The Rock, umeona, ila katika mziki unajua kuna watu ukiwaangalia unaona kabisa hawa nikiwepo nao wanaweza wakanisaidia na kunifikisha sehemu fulani. Ya, kuna mtu anaitwa sasa hivi meneja maneno.
Aya, maneno maneno.
Ya, kwa maana hiyo ni mtu ambaye anayejua industry ya mziki ya Kitanzania yani vile vile kabisa. Kwa maana hiyo naamini anapokuwa nyuma yangu au ninapomweka mbele yangu, basi kuna vitu vikubwa nitaweza kuvipata. Kama unavyoona sasa hivi, unajua na chati na watu ambao kwenye mziki wa Kitanzania ni watu wakubwa. Hii yote kutokana na nguvu ya maneno. Kwa maana hiyo namheshimu kama blaza, kama kaka, kama bosi wangu. Namwombea dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kuzidi kunipenda, anipambanie ili mradi niweze kufika malengo yangu ninayohitaji.
Sio mara kwanza kuja Zanzibar. Ni mara yako ngapi?
Ya. Ni mara nyingi sana, hata majuzi kati nilikuja hapo kwenye kampeni.
Ah, yes, ulikuja kwenye kampeni.
Ya.
Tuongee ukweli. Sholo, tuambie Wazanzibar wanakusikiliza sasa hivi. Kila sehemu kuna utamaduni wake na Zanzibar tuna utamaduni wetu pia.
Ndio, ya.
Tokea umewahi kuja Zanzibar, umeshawahi kula urojo?
Ise nimeshawahi kula urojo tena, kusema ukweli nimeshawahi kula urojo na nilienda kula urojo Forodhani.
Ah.
Na kitu ambacho nimeweza kupenda mji wa Zanzibar na kuthamini, nilipoenda pale Forodhani, kusema kweli nilidondosha simu yangu, niliacha kwenye meza, lakini yule mzee ambaye alikuwa ananihudumia, nilienda hotelini nikalala asubuhi na simu yangu asubuhi, baada ya kuipiga niliipata simu yangu. Kwa maana hiyo watu wa Zanzibar nawapenda sana, na hasa wanapocheza mziki wangu wa Singeli wanazidi kunifurahisha.
Sasa kesho unaenda kutoa burudani kule Fumba, sawa eh?
Yeah.
Na Wazanzibari wanakusikiliza sasa hivi. Hebu niambie, unataka kuwaambia Sholo anakwenda kesho kufanya show ya design gani? Sholo anakwenda kesho kufanya kitu gani kizito?
Ya, kesho na vitu vikubwa sana kwa sababu yani tamasha ambayo wenyewe kwa tunaenda kufanya kwa ajili ya wananchi au kwa ajili ya vijana wenzangu au watu ambao wanaishi katika mazingira ya magumu. Umeona, kwa maana hiyo mimi kama nikiwa kama kijana, nikiwa kama mtu wa kuhamasisha na wakaribisha watu wengi, kwa sababu nimeandaa show kubwa sana, na watu tunachosema tu waambie waje, wasiogope waje, ilipatia kijanja ngwetoroka uje, wasiogope gharama, haya na dafu atagaramia, kama pesa zipo, watoto wazuri wapo, Sholo Mwamba nipo kwenye Singeli nitawakilisha.
Anaitwa Sholo Mwamba, of course itakuwa naye kesho kwenye Choma Choma Festival kuanzia saa 12 kamili za jioni. Sasa nyote mnakaribishwa, na hii si show tu ambazo vile mnazifahamu nyinyi, ila ni show pia ya uchangishaji wa fedha ambazo zitawasaidia watoto yatima ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ni vyema tukatokelezea. Mimi naitwa Yoram, bado nipo na Slay, bado nipo na Sholo Mwamba. Tumalize Sholo Mwamba, swali la mwisho kabisa ambalo unabidi ulitolee tu maamuzi hapa, sawa?
Ya.
Ikitokea Berry Black umekuja naye leo, ana shule yake na anasimamia mwenyewe shule yake, na ikitokea pia mshikaji wetu huyo, umenifahamu vizuri, ushamuona hapo nani anaitwa
Ndio. Ya. Meneja Chambuso.
Meneja Chambuso, akiwa pia ana shule yake na anasimamia mwenyewe, wanaandikisha watoto.
Ya.
Sasa wewe utampeleka kwenye shule ya nani katika hao wawili na kwa sababu zipi?
Kikubwa zaidi kwanza nitaangalia gharama ambazo Chambuso anazo na blaza ambazo anazo, au sio? Ehe, kwa maana hiyo ile gharama yake, na nitaangalia shuleni pale wanafundisha masomo gani. Umeona, kuna vitu vya msingi tu ambavyo ukienda shuleni kumpeleka mtoto wako utaviona, wanakupa, wanakuonyesha. Ukiona gharama kubwa, mwanangu hawezi kwenda kusoma, lakini ukiona gharama kwa bwana kwa Chambuso ipo kwa nani, kwa ndugu yangu kule mtaani.
Asante sana Sholo Mwamba bwana.
Ya, ila ili biti huku linanichanganya sana ise, hebu kidogo tu aniongezee. Alo we, alo tena, nipe tena. Basi weka maona geto mwana ngoje funguo. Weka maona geto we mama onyesha funguo. Weka tena tuna mageto. Tuna mageto. We wanangu tuna mageto. Tuna mageto. Basi tena mwanangu umemwona chula kitenesi ndani ya dera. Ananesa nesa ni mwepesi ndani ya dera. Kuvaa dera siyo kazi, kazi kulishikilia shika. Shika. Mbola ni yowe Masai wanite baba yoyo.
Oye, mtamaliza hizo issue Sholo eh.
Weka tena. Usiku wa manane DJ anataka uma. Usiku wa manane na Tito anataka uma. We uma sio uma na kumbe anataka.